Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Thamini muungano sio binadamu. Yoyote asiyethamini muungano huu sio binadamu. Nilivyokwenda kujitambulisha kwa Mheshimiwa Dr. Shein, Rais wa Zanzibar, alinionyesha chumba ambacho Mwalimu Nyerere na hayati Abeid Karume walikutana wakakubaliana kuweka muungano. Na Karume akamwambia Mwalimu, haina jabjada, mimi makamu, wewe rais. Hii ndio spirit ya Kiafrika. Hii ndio spirit ya undugu. Hii ndio spirit ya kupendana. Hii ndio spirit ya umoja. Na daima muungano huu utadumu. Yule asiyeutaka mwenye wivu akajinyonge. Mheshimiwa Bona akazungumzia kuhusu swala la mto Msimbazi. Ni kweli mimi na Bona tushafanya ziara mto Msimbazi na changamoto ipo. Nishamwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC akakae na mamlaka mkoa wa Dar es Salaam kutazama namna gani ambayo tutaweza kuutoa ule mchanga. Mchanga huu kutoka upstream una tendency ya kushuka chini na kujaa katika maeneo mbalimbali. Mchanga huu vile, Mheshimiwa Naibu Spika, unaathiri mikoko katika bara Hindi, maeneo ya Selander Bridge. Mikoko hii chakula chake ni maji chumvi. Mchanga ukijaa katika mikoko, maji chumvi hayaingii kwenye mikoko, mikoko inakufa. Na mikoko ikifa hii inaendelea kunini. Kwa hiyo nishamwagiza mkurugenzi wa NEMC akae na mamlaka ya mkoa wa Dar es Salaam kutafuta mbinu ya kutoa mchanga huu kwa kutumia utaalamu. Kuna tendency ya watu kuchimba ovyo ovyo, wanaweka mashimo. Yale mashimo ndio yanafanya acceleration ya maji kwenda kwa nguvu kwenda kupiga katika kingo mbalimbali. Kuhusu mradi wa Jangwani, mazungumzo haya Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya serikali na World Bank bado yanaendelea. Tunategemea karibuni watavomaliza watatueleza wamefikia hatua ipi. Serikali nayo vivyo lazima iwe makini. Sio kila mradi, kila mazungumzo wakubali tu. Lazima kuna masharti mengine ambayo serikali ikiwa hayafai lazima wajengee hoja. Wananchi wa Msimbazi, wananchi wa Segerea wote wanakumbwa na mto Msimbazi, mto Ng'ombe. Hata mimi linanigusa nikiwa ni mbunge wa jimbo la Ilala, ambapo mafuriko haya kwa kweli yanatuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Lakini tunategemea tu hivi karibuni mambo yatakuwa nini. Kuhusu swala la dampo, hatua za mwisho zimefika. Tushapata pesa za Uholanzi bilioni 85, kulibaki kipengele kidogo tu ubalozi wa Uholanzi wakirekebishe ili tuweze sasa pesa hizi zitoke na zianze kufanya kazi na dampo jipya liweze kufanya kazi. Mheshimiwa Yusuf ni kweli kazungumzia kuhusu mazingira, na katika maeneo 148 ya Zanzibar na Pemba, maeneo 123 yanaathirika Pemba peke yake kutokana na mazingira. Mimi nilipata nafasi kwenda Simpwese kwa Mgogo katika kisiwa cha Pemba, lakini mpongeze mkurugenzi wa mazingira Zanzibar kwa namna alivyoweza kurespond kwa muda wiki mbili tu, ameniletea ripoti kamili ya madhara, na tunakaa na timu yetu kuzama na mifuko upi tuweze kunini kuwapatia ili waweze ku. Mheshimiwa Nchambi, mambo yako yamejibiwa na naibu. Dadangu Zainab, mheshimiwa mrembo mzuri, lakini unakuwa na roho kama ya mtu jitu sura wapi? Kwa hiyo mimi nikuhakikishie mfuko wa pamoja uko katika hatua ya mazungumzo katika mawaziri wa fedha wa SMT na SMZ, lakini asilimia 4.5 ambazo kila mwaka zinakwenda Zanzibar zinakwenda, na kuna akaunti maalum ambazo zinapelekwa, na pesa zinazokwenda sio kidogo. Sina haja kuzitaja sababu sidhani kama kuna umuhimu wa kuzitaja. Kwa hiyo pesa 4.5% zinakwenda na zina nini. Mradi wa bandari umekwama sababu masharti ya mtu ambaye anataka kutukopesha hayakuwa rafiki. Walitaka mpaka mali za serikali na majeshi yawekwe dhamana. Serikali isingeweza kukubali kitu kama hicho. Kwa hiyo airport ya Zanzibar, Mradi huu ulisimama, lakini sasa hivi serikali ya Zanzibar wanaujenga wenyewe, wanajenga kwa pesa za ndani. Nampongeza sana Rais Shein, ameweza na anakusanya 93% ya mahitaji ya Zanzibar, na hii inatokana na juhudi za pamoja za Rais Magufuli na Rais Shein. Zanzibar wanakusanya, bara tunakusanya. Haya ndio mambo yanavyotakiwa. Mheshimiwa Nahodha, nakupongeza sana kwa maneno yako mazuri ya Muungano. Usajili wa vyombo, Mheshimiwa Musa Hassan, ni kweli kero ya miaka mingi, na mimi nimesema tutaivalia njuga haya mazungumzo katika hatua za mwisho kati ya mawaziri wa SMT na SMZ. Mheshimiwa Mbogo amezungumzia bahari ya Mbweni, haya ni mambo ya halmashauri, lakini mradi umeyasema, tutayafuatilia na kwenda kuyatembelea maeneo haya. Swala la gesi kwenye watumizi ya mkaa Dar es Salaam ni muhimu sana, na toka nichukue wizara hii tushakutana na wadau wa Taifa Gas, Oryx, Copa Gas, kuzama namna gani gesi iwe na bei ya nafuu ili wananchi waweze kunini. Mwaka 2011 peke yake mkoa wa Dar es Salaam ulitumia mkaa tani milioni 1, wakati Dar es Salaam ilikuwa na watu population ya milioni 3,500,000. Leo Dar es Salaam ina takriban watu zaidi ya milioni 7. Kwa hiyo tunajua mazingira yanavyoharibiwa na nini. Nampongeza Mheshimiwa Kubenea kwa kuwa na msimamo mzuri wa serikali kupambana na swala la ugonjwa wa corona. Swala la katiba limejibiwa vizuri tu na mwanasheria mkuu. Alikiingia amezungumzia muungano, amesifia na ni hazina, ni kweli ni hazina. Mheshimiwa Hadija amezungumzia climate change ambayo tushayatolea maelezo. Kikubwa ni kulinda muungano. Baada ya maneno haya, Mheshimiwa Naibu Spika, wale ambao hatujajibu tutajibu kwa maandishi na tutajibu kabla bunge kwisha. Na baada ya maelezo haya, naomba sasa bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato matumizi ya ofisi ya makamu wa rais mwaka 2021. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Sasa kwa ule utaratibu wetu, kuna wabunge mbalimbali ambao wameomba ufafanuzi kwa Mheshimiwa Waziri, alafu tutamaliza. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, alafu tukimaliza naye tutaendelea na majina mengine nilionayo hapa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi juu ya sheria ya mikopo, misaada na dhamana ya mwaka 1974 kama ilivyorekebishwa mwaka 2003 na yakaja marekebisho mengine makubwa zaidi mwaka 2017. Mwaka jana wakati tunachangia bajeti kuu ya serikali tulitoa concern hizo na majibu yaliyotoka ni kwamba jambo hilo sio jipya, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshalileta. Sasa nilikuwa nataka kujua sasa iko katika hatua gani katika kuona kwamba yale marekebisho ambayo pengine yameiminya sana Zanzibar katika sheria hiyo, hatua gani imefikia ili kuona kwamba tunaweka uwiano katika sheria hii. Asante.
Mheshimiwa Saada, nisaidie jambo moja. Hii sheria inamtaja waziri huyu kwamba ndio waziri mhusika ama waziri tofauti na huyu, ili nijue kama swali hili anaweza yeye kulijibu au hapana kabla sijamuita. Anayetajwa mle kama waziri msimamizi ni waziri upi?
Anayetajwa katika sheria ni waziri wa fedha, lakini niliongea hili kwa sababu lilikuwa katika context ya muungano.
Mheshimiwa Saada, nadhani hilo tutaweza kulipeleka mbele kwa sababu huyu waziri wa muungano kama sio yeye anayehusika moja kwa moja anaweza asiwe na majibu hapa, afu tutakuwa tumemweka kwenye kikaango. Mheshimiwa Ali Hassan King.
Asante Mheshimiwa. Kiufupi hoja yangu ilikuwa inahusiana na masuala yale ya bei ya umeme, lakini waziri amenipa comfort hapa kwamba tayari swala linashughulikiwa Kwa hiyo naiondoa hoja yangu.
Asante sana Mheshimiwa Zainab Musa Bakari.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante. Hoja yangu Mheshimiwa Waziri ameigusia, lakini sijaridhika vya kutosha kuhusu, kwa sababu hili ni takwa la kikatiba la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu tume ya pamoja ya kaunti. Kwa hivyo nikitaka ufafanuzi zaidi, hili takwa hili la kikatiba litakamilika lini? Kwa sababu saizi tuna nusu karne na miaka 6 juu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ufafanuzi. Akaunti ya pamoja.
Mheshimiwa, nawaza kama ni la Wizara ya Fedha hili ama ni la Muungano, kwa sababu wakati mwingine tunaweza kumpa mtu maswali ambayo yeye hayamhusu yeye.
Mheshimiwa Naibu Spika, hilo ni la Muungano, akaunti ya fedha ya pamoja.
Msimamizi ni nani Mheshimiwa? Msimamizi ni nani? Basi Wizara ya Fedha bajeti yake itakapofika, ili tupate majibu mahususi kwa maswali yetu, kwa sababu tukimpa waziri ambaye hasimamii hicho kitu hatutapata majibu yale ambayo tunataka kama bunge. Mheshimiwa Ali Saleh kutokea Msekwa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, nilichangia juu ya hoja ya wale watu ambao wanataka fidia yao, na akasema tu kwamba hili swala liko njiani na watajibiwa, lakini sasa ni mwaka wa 5 watu wale hawajajibiwa. Nataka nipate maelezo ya kutosha kwamba watu wale kweli watapewa fidia yao, kwa sababu mwaka wa 5 na washaandika barua zinafika 100,000 hawajajibiwa. Napenda kupata maelezo ya waziri.
Mheshimiwa Ali Saleh, sijui ni mwanasheria wao, anajua hadi barua ziko ngapi? 100,000. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Musa Sima, ufafanuzi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Nilijaribu kueleza, nadhani Mheshimiwa Ali Saleh hajanielewa ama hajaridhika. Nimesema nakubaliana na kwa sababu makazi ya makamu wa rais tunataka kuweka uzio, na kama alivyoeleza wako watu wanaishi mule. Tayari imeshafanyika tathmini. Kilichofuata hatua baada ya ile tathmini ya kwanza ni kupeleka Wizara ya Fedha, na nikasema Wizara ya Fedha wamekushaunda kamati, na hiyo kamati nikasema nawapa comfort watu wale kwamba jambo hili kamati inaenda kujiridhisha kama haya madai ama hii evaluation iliyofanyika ni sahihi. Ikishajiridhisha wanalipwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Cosato David Chumi.
Mheshimiwa Naibu Spika, sijaridhika na jawabu, na
Mheshimiwa Cosato Chumi, ngoja tumsikilize Mheshimiwa Ali Saleh. Mheshimiwa Ali Saleh.
hii ni miaka 5 Mheshimiwa Naibu Spika, na ahadi kama hiyo wamekwishaambiwa mara nyingi. Sasa ni lazima tupate commitment ya kibunge ili jambo lijadiliwe na bunge kwamba kwa nini wanawaweka watu 50 katika kuwaning'iniza kwa miaka 5, na kama sikupata jawabu ya kutosha nitatoa shilingi lijadiliwe namna gani, kwa sababu kesi kama hizi zishakuwa nyingi. Mwaka jana kuna watu walihamishwa kupisha jeshi la ulinzi. Matokeo yake wakakaa muda mwingi hawajahamishwa mpaka mwaka jana ikajadiliwa, na hatukuambiwa taarifa mpaka leo kwamba wale watu wale baada ya kujadiliwa wamehamishwa hawajahamishwa. Kama sijapata jawabu ya kutosha nitatoa shilingi ili tuwatetee wananchi wetu, kwa sababu wamekuwa wakining'inizwa sana na serikali wanapotaka maeneo yao.
Mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.